Lakini umefanya vizuri kushika hii simu bana. Mlimalizana na familia ya Ally B huko?
Unajua mtu kama hajui vitu huwa vinaendaje na kwa rahisi kuwa manipulated. So kuna watu ambao walikuwa wanawaambia vitu ambavyo sivyo.
Hii ngoma itambae si ya Susumila peke yake, mna Chikuzee mle ndani. Kwa hiyo mnauza bila kumhusisha Chikuzee. Kwa hiyo mnafanya makusudi ili Chikuzee aongee.
Mali yangu tena.
Ni mali yako.
Katika hiyo EP mimi si msanii. Rights tu na gawanya rights na wasanii, basi story inasonga mbele.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Mapokezi ya EP ni makubwa, isipokuwa kuna hitilafu kidogo ambayo imetokea.
Gani hiyo?
Nilijua ni 11 days. Manake hata sikiza tune niko nazo. Nimeweka kabisa, ni chapa rules na regulations za watu wa Prisk. Hapo nimeweka mziki wangu pale. Prisk.
Sure.
Alafu problem nyingine ni kwamba EP bado hawajaiachilia.
Kwa nini sasa?
Nimeambiwa ni 14 days. Sasa 14 days nafikiria zinafika kesho. Yeah, so sijajua ni nini ambacho kinasumbua mpaka sasa hii bado EP sijaitoa. Na nakuta watu wananisumbua, wanauliza vipi, mbona unarusha hivi vipande na EP hujaitoa? So kidogo yani inanumisha akili, inanumisha kichwa. Siwezi jua ni nini kinachozuilika huko, manake ngoma zote zile ni copyright yangu ama ni yangu, hakuna mambo ya kuigiza wala nini pale.
Sure. Haina noma. Kwa hivyo tutarajie kwamba kesho kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Ninavyotarajia ni hivyo, kwa sababu kila kitu mimi nishalipa na wao madistributor ndo wanatakana wafanye hiyo kazi ya kutoa hizo ngoma. Lakini uzuri pia mimi si msanii, so mimi control. Kila kitu wao ni watoe, mimi niachilie mimi. Kuna pia wao sijui nini, niko na rights nazo hizo ngoma zote.
Sure.
Yeah.
Safi bana, nakubali sana hapo mimi.
Alafu pia kitu nyingine ni kwamba kuna EP2 tayari iko tayari. Iko tayari na EP3 nishaianza pia, iko mbele pia kiasi.
Umeamua nini mzee?
Hata yani naona tu mimi basi kichwa ndo kimesimama na sitaki tena, sitaki.
Noma sana.
Mwambie hata ukitaka naweza kupiga picha, ama kama we mwenyewe unajisikia una mtambo wa kujielewa, basi pia tu ya ukaangalia nini kitakuonyesha EP ya pili na EP tatu ndo hii ambayo tayari iko mbele mbele.
Kwa hiyo hizo EP nyingine mbili ambazo zimebaki utaziachia mwaka huu huu pia?
Baada ya miezi kama miwili na achilia nyingine yani. Unajua sasa ni katika hiyo EP mimi si msanii. Rights tu na gawanya rights na wasanii, basi story inasonga mbele.
Okay.
Yes.
Ni biashara nzuri?
Logo tu yangu ya. So mimi kazi yangu ni kuuza kazi kwa mtandao.
Sure.
So story ni sawa, maanake kuna kazi nyingi sana za wasanii wetu ambao wanafanya vizuri Mombasa hii. Na hata bata kadhaa. Watu wetu wasanii wa Bongo pia niko nao kadhaa. Pia niko nao. Yaani mimi nimemaliza industry tu, hata ya Mwanzele, jamaa zetu wa Mwanzele wako hapo hapo bado.
Wow.
Nawapatia ile ya kwamba mimi nina heshima yangu tu.
Nakubali.
Kabisa.
Sawa. Kwa hiyo bana, kulikuwa na kitu ambacho nataka kuuliza kabisa mwanzoni. Nimeona Susumila amepost video yako wewe ukiimba ngoma Itambaa ile, na ukisema kwamba ameifanyia remix na msanii Mkorino, sijui ulivyotaja hapo. Nataka uweke wazi kuhusiana na hichi kitu, kwa sababu ukizungumzia remix ya hiyo ngoma ni ngoma kubwa sana. Na mashabiki wanataka kujua labda ni msanii wa wapi, lakini kama ni story ya kweli kabisa uthibitishe kwa kinywa chako mwenyewe.
Ndio. Mipangilio iko. Mipangilio iko na ngoma, tuko na mipangilio ya kwamba tunangoja mambo fulani madogo tutumalizane nao hao Wakorino ambao wameitaka, na ni ngoma ambao watanunua. Ni ngoma ambao yes.
Ni Wakorino kutoka wapi?
Uko kwa uko Rinoni?
Yaweza kuwa uko hapa Kenya.
Hapa Kenya tu ndugu yangu. Alafu ukumbuke wewe unaongea na mapozi sana. Alafu ukumbuke mimi ndo nimekupigia.
Sasa acha nimekuuliza EP inalipa.
Hata usijali, credit iko tele tu, iko sawa kabisa. Niko poa. Moto yangu ni
Sawa, so hii collab itatoka lini? Unajua bana, tutasubiria pia. Pia mimi nasubiria.
Hiyo ya Mkorino ama
Ya Mkorino na Susumila, ngoma itambae remix.
Ah, okay. Very soon tu, maanake hao nao pia wana nafikiria ni before Ramadhani.
Okay.
Inaweza kuwa ya, lakini itakuwa ngoma nyingine kubwa sana.
So tutajie tu msanii basi.
Wacha tubane. Wacha tubane, tumtafanya kuona mambo hayo. Nakumbuke ni msanii wa pili huyu. Wa kwanza alikuja Daul, nafikiri alikuwa halijafika.
Okay.
Yeah, tuka kidogo tukaachana na biashara. Mmoja alikuwa wa Kijaluo. Sijui yani ni nini yani. Sijui yeye mwenyewe vile ambavyo anakaa mweusi ndo anaonekana kama Mjaluo ama nini.
Sasa hii ngoma itambae umeiuza kwa shilingi ngapi kwa kufanyiwa remix na huyo Mkorino?
Hiyo na sasa hatujamalizana, so hatuwezi kukaa tukisema kila kitu. Kesha tu. Lakini hao wenyewe wanaimba hivyo hivyo tu. Yule modo moto del makure yagoma yapaye.
Tupatie basi hata range, pengine mmeiuza kuanzia 500,000 hadi 700,000 au vipi?
Pesa ni pesa nzuri tu, ni pesa nzuri tu. Hizo kati ya hizo ambazo umetaja hizo hilo ni damu kidogo halijafika ile ambayo imesukumwa. Yeah, kati ya zile ambazo umetaja hizo pesa basi haijafika kile kiwango ambacho tunataka tupokee kutoka kwa hapo.
Okay.
Yes. Yeah. So usanii kazi, usanii kazi, usanii lazima ukulipe. Hatuja Makorino.
Safi, nakubali.
Yes.
Bana, nimeshukuru sana kupiga story na wewe. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanasubiria EP.
Mashabiki zangu wasivunjike moyo. Mashabiki tunakuja tena mziki mzuri sana. Nafikiria pia wewe nishawahi kurusha pande hapo ukasema hii ni amazing tu. Ni kazi nyingine moto sana. Manake na watu wanajiweza na wanajielewa sana tu.
Sana sana. Safi.
So watulize, watulize wa keki nzuri sana.
Sure.
Wajue mimi sasa basi ndio nimewasha moto. Na moto wenyewe nimewafuta kazi, kwa hivyo moto utaendelea tu. Alafu ujue kuna EP pia nyingine ambayo bro mimi ndo sitaki tena yani sasa.
Sawa bana.
Kuna EP ya Masaifa tu.
Ma?
Saifa tu nachukua kila eneo bunge.
Oh.
Moja hapa, moja hapa, moja Kilifi, moja Malindi, moja niende bro. Tuache tu.
Nakubali, nakubali.
Yes.
Bana, mimi nimeshukuru sana kupiga story na wewe right now.
Safi sana kakaangu. Umekula?
Bado.
Haya, endelea na njaa bro. Jifundishe kabisa Ramadhani.
Sasa si EP alipa mwanangu, ulete hata hiyo lunch.
Pia mimi nilikuwa nataka nikwambie bro. Endelea hivyo hivyo kwa sababu Ramadhani inakuja. Hata Yesu mwenyewe 40 days haja kufa. Endelea.
Mwambie Susumila anitumie 1000 hapo.
Yuko hapo nje hapo.
Mwambie basi, mwambie anitumie namba yangu hii moja.
Mwambie mwenyewe. Wewe kule.
Susumila.
Shika. Shika viatu, shika simu yako.
Wewe Susumila.
Huyo huyo.
Wewe Susumila.
Nimechoka. Nimechoka sana.
Umechoshwa na nini?
Sijui, sasa siwezi jua. Nyota.
Oi.
Kapteni.
Hey.
Nyoka.
Tinyoka.
Nyoka.
Kwani hana namba yangu?
Yeye amesema amepeana simu kwako, nimemwambia atume hata lunch, akasema wewe ndo mwenye hela unitumie.
Sasa yeye ndo mwenye kunishikia pesa zangu, mwekee basi pesa.
Amesema wewe ndo niekee tibo moja.
Sasa yeye ndo mwenye pesa zangu atakuwekea wewe, mwekee tumalize interview.
Sawa.
Niambie.
Mambo fresh, nimeona hapo umeposti J Crack akiimba ngoma itambae akisema kuna collab inakuja remix na Wakorino fulani hapo. Tuambie kidogo chai hapo.
Ha?
Tuambie kidogo hapo, mashabiki wanataka kujua kweli collab ni lini, lakini pia msanii nani? Ha?
Waambie aje remix.
Si amesema yakuja remix.
Ndo waambie wangoje aje.
Lini na msanii ni nani?
Kama msuni msanii sitasema.
Mwaka jana ulikuwa na trend pia na stories za kufanya ma remix mengi sana. Ndo hivi ndo sasa ushaanza kuamsha tena nini?
Mali yangu tena.
Ni mali yako? Sana kubali. Sasa ngoma Itambae umeiuza shilingi ngapi kwa hao Wakorino?
Niuze kwa nini na bado ni nyimbo yangu? Sinaitumia mimi mwenyewe, ni yangu. Nitaandika mimi featuring wao.
Meneja J Crack amesema hao wametaka, kwa hiyo mmewalipisha, na amesema ni zaidi ya 700,000.
Yeye unajua vile sisi ndo meneja, yeye ndio yajua mambo hayo, mimi najua kuimba tu. Mimi bora sasa nimeambiwa kuwekea pesa atakuwekea.
Okay.
Ndio mwenye wewe, ndio mwenye pesa. Hatujalipwa bro, hatujalipwa. Lakini tuna pesa.
Sawa, haina noma bana. Mimi nilikuwa nazungumza naye kidogo, lakini umefanya vizuri kushika hii simu bana. Mlimalizana na familia ya Ally B huko?
Malizana nini tena?
Walikupigia simu kwa sababu baada ya pengine kuelewa kilichokuwa kinaendelea labda?
Waliwaongelesha alafu tukaongea hiyo biashara ikaisha.
So mliongea?
Ni kutokuelewana ama kutokuelewa. Unajua mtu kama hajui vitu vinaendaje na kwa rahisi kwa manipulated. So kuna watu ambao walikuwa wanawaambia vitu ambavyo sivyo.
Sure.
Yeah.
So sasa hii kiufupi kila kitu kiko sawa.
Hakuna shida yoyote kwa sababu sio kitu hata ambacho kilikuwa kinaendelea. Ilikuwa ni siku moja niliimba kwenye live, basi hiyo mambo mengine.
Okay.
Na nimerekodi nikaweka mahali kwamba nipate pesa, nimeweka YouTube ama wapi.
Okay. Sawa sawa, nimeshukuru sana.
Pamoja sana.
Nasubiria muamala hapa.
Tuma nitumie pesa.
Hii ngoma Itambae si ya Susumila peke yake, mna Chikuzee mle ndani. Nataka kujua Chikuzee ataingia ama ndo mtamtema, na je itakuwa
Mwenye rights ni nani? Mwenye rights ni nani?
Ndo sasa mtuambie kama nani mwenye rights.
Kila mtu ataimba verse lake, akitaka atafanya remix tu.
Akitaka na je akileta malalamishi, akiona kwamba mmepandisha ngoma.
Analeta malalamishi gani? Analeta malalamishi gani? Aimbe tu verse lake.
So mtamuita afanye ama?
Sisi tunauza nyimbo.
Kwa hiyo mnauza bila kumhusisha Chikuzee.
Mimi nakwambia tunauza, sina tegemea yeye ana authority, Susumila pia yuko na authority.
Kwa hiyo lakini sasa je, mmemhusisha? Kwa sababu umesema mwenyewe kwamba anazo authority.
Hajahusishwa.
Na sasa kama ana authority na hamjamhusisha, muone kwamba itakuwa noma.
Noma hizo noma ndio tumezoea bro.
Kwa hiyo mnafanya makusudi ili Chikuzee aongee.
Hakuna kitu kama hicho, hatujafanya makusudi. Hatujafanya makusudi. Yuko na right, sisi tuko na right. Akitaka anaweza kufanya remix tu.
Sasa simuhusishe kwa sababu yuko na right pia.
Basi mbona unyo unyo kila mahali tufatane? Si afanye remix tu, kwani shida iko wapi? Kapteni Nyoka, Nyota.
Nyoka iko sawa pia.
Maana sasa wewe basi wapuliza kabisa hapo kwenye kidonda. Hata wewe ndio Kapteni Nyoka basi. Unagandamiza kabisa. Wewe wacha atokelezee yale atakayotokezea tu.
Okay. Sawa.
Wacha tu itokezee, labda kila mmoja na hivi basi mtu asipige nyimbo kweli. Akipiga nyimbo basi tayari unakula percentage yako.
Haya ni
Nyimbo kila mtu anaweza piga tu. Anaweza piga kama kuna hitilafu yoyote ambayo tutakuwa tumemfanyia makosa basi ataongea.
sawa.
Ataongea tu na management ya.
Ni sawa.
Sasa mimi hatujamkataza yani kung'ang'ana tu na kile ambacho anakiona kiko sawa tu. Yeye ndugu yetu tutamsikiza, akitokelezea tutamsikiza.
Haina noma.
Kama ulikuwa unasemaje? Maanake wewe nawe unaonekana mzushi sana.
Sasa unajua mimi nimeona hii ngoma bana ni collab. Alafu nyinyi mmesema
Wewe hata usiajali hayo mambo hayo. Yeye ni sisi na yeye sasa. Sisi na yeye, yes.
Sawa, angukeni naye.
Wewe usijali tu. Acha tuanguke nayo.
Imeisha.
Au sio?
Haya.
Wewe andika kile ambacho utaandika tu ndugu yangu. Dakika mzushi wewe.
Acha mwambie Tizo.
Unataka mzushi sana mbwa wewe.
Oya, round 2, round 2 mzee.
Mna noma, hata lingine huko tubandike.
Afresh.
Hey, wakichomo wanachomeka kule, washagoma itabae. Wakichomo wanachomeka kule, washagoma itabae. By the way, ameimba na Mkorino safari hii. Hiyo ni remix, inakuja very soon. Ngoma hiyo.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.